It's a matter of time, kila kitu itajiunveil yenyewe. Mkachukulia like, oh, sijui nini, tuko na pang'ang'a ama niko na pang'ang'a. Now there we go. Good afternoon, good evening, good morning, depending where you are watching me from. To my new subscribers, welcome on board. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much, guys. I don't take your support for granted. Nawapenda sana. You are so, so amazing to me. Your support, it's so, so amazing. Nawapenda sana. And to those ones who are watching me for the very first time, or you have been watching me for a while now, may notice like you haven't subscribed to my channel, kindly take a second, hit that subscription button. From there, turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. Now, Oga Obinna, Baba Lola, Oga the Top, amekuja akasema like the reason as to why ali delete zile videos kutoka kwa weekly show. By the way, I had already told you, lakini watu wengine walikuwa wanasema, oh, mnapenda kujijazia mambo, oh, sijui nini nini. I want you to listen. Oga Obinna mwenyewe alijibu. Niliwaambia it's a matter of time. Let's give these people wakati, tuwape tu humble time, tuwape tu time wapumzike. Watakuja kutuambia everything. Now, listen to what Oga Obinna said live on camera, the reason as to why alitoa zile videos za the weekly show. Ndio hiyo.
Wasa alikuwa maza zile za sasa umesema hauta work na baby, lakini video zake ziko hapo, uko unamlipa. In my head I'm like, you don't know the agreement, you don't know what happened. So I'm like, okay, sasa si video zake, aya, sasa nimetoa video zake sasa. So are you guys happy? Actually, that one I did even, it was just for the guys, by the way. That one, it had nothing to do with my Facebook. It had nothing to do with me. It had everything to do with the way the people are reasoning. And I was like, oh, that is the way you guys are thinking. Aya, sawa. Sasa video zake zile za weekly show tumetoa basi. So now, yes, because ukiwacha ni shida, ukitoa ni shida. Is the thing for damned if you do, damned if you don't. Yeah. So ilikuwa hivyo tu. It was just that toxic energy that people always have opinions for everything, because ingekuwa inakaa bado, kama ingekuwa hapo on the same page with Zabe, ingekuwa zile za hata watu walikuwa wanasema si mungefungua page ingine. I'm like, but who opened this one? Whose show was it? Whose concept was it? Then Maria imeisha, unataka kuleta Rosa ama hizo mashow wanaletanga. So what do you do? Una open Citizen TV ingine?
No.
See the same platform that's already there, and then the show is the same concept. We have not really changed anything. It's just that this one now is a base. The other one was a weekly show that we are a bit more official. Being base, because Katelo also appeals to watu wako kwa base, wasa wanapiga stories za jaba, wasa wamepiga hizo stories za magoshodo, unaona iko hapo.
Now, you get the point. Imagine this is exactly what I told you. Hii ndio niliwaambia. The reason as to why Oga Obinna alitoa hizo videos za weekly show ilikuwa ni pressure ya watu. Ni pressure ndo ilifanya akazitoa. Imagine demanding like eti Oga Obinna alipe demu wa Facebook kuhusu hizo video zenye ziko kwa, zenye walikuwa wanafanya. Show ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya Oga Obinna. He is the one who created it to ili serve the purpose yenye alicreatea. So after even yeye mwenyewe ndo aliongea like yeye ndo alifungua hiyo page wakaitumia. It served its purpose. Those are the exact words za Oga Obinna. Even if you recall the interview yenye Oga Obinna alifanya kwa event ya Kuku Danger, akasema like yeye ndo alifungua hiyo nini channel akaitumia ikaboost demu wa Facebook to a place yenye ako saa hiyo. Ana wakati alifika hapo alikuwa zile za si uko sawa mama, hivyo ndo aliongea, si uko sawa mama, si tuchukue mtu mwingine mama. So it served its purpose. Channel ilikuwa ni yake, show ilikuwa ni yake. So kulikuwa na haja ya kudelete hiyo account. Niliwaambia hapo, sijui there is a mistake I did. There is a mistake I did, but I think it was just a simple mistake. Ile niliwaambia like ati hiyo channel ilikuwa hapo ya kitambo, but when I went to revisit it nika realize like yenye nilikuwa nadhania ndo ilitumika si hiyo. Ile yenye Oga Obinna walikuwa wanapika kitambo na anaitwa aje huyu? Sijui mbona nasahau jina yake, but hii Iliserve purpose yake. So you people, si mkwange nice to even once. Why do you think Oga Obinna had to explain all this? That's why I did this video. Number one, it's to clear this rumors zenye zinaendelea ati demu wa Facebook ndo alikosea Oga Obinna, demu wa Facebook ndo ako na makosa, ndo alifanya weekly show ikaterminatiwa. Do you remember there is a clip yenye niliwachezeanga sometimes back, ile yenye a certain guy alienda kwa kina demu wa Facebook, akaenda kuinterview baba ya demu wa Facebook na akaenda kumuulizia story na weekly show. Demu wa Facebook akamwambia like walikuwa on record yeye na baba county, akamwambia like hapana, mlifanya makosa, hebu toeni hiyo video, mimi na bibi wangu ndo tunajua nini nini ilifanyika ndo weekly show ikasimamishwa. So ni mimi na Oga Obinna ndo tunajua story na weekly show, hakuna mtu mwingine anajua hiyo story. So ndo maana Oga Obinna ameongea mwenyewe ndo kuclear hii mess yenye kuclear all these rumors eti demu wa Facebook ni mbaya, hananga shukurani, sijui nini nini. Imagine even ile day ya umbea hii sound yenye ina trend saa hii, demu wa Facebook akiomba ile maombi yenye alikuwa anaomba ex wake arudi ambaye ni Oga Obinna. Mpaka saa hii kuna watu wenye bado wanasema like huyu demu ako so ungrateful, eti after all this yenye Oga Obinna amemfanyia bado ako na guts za kumsomea hivi. You people, hey, you are so funny. You are so funny. Another reason as to why Oga Obinna had to answer all these questions is juu amekuwa amenyamaza for a while, hajaiongelelea. Another reason is to protect himself also. Ni kujieleza, yani ndo muelewe like why he had to do that. But I know most of the people hamwezi muelewa. Na niliwaambia watu binadamu ni binadamu, hakuna siku atawahi ridhika. Na hakuna siku utawahi satisfy kila mtu. Huyu anataka umfanyie hivi na yule anataka umfanyie hivi na huyu anataka umfanyie hivi. Utameet kila nini needs za kila mtu. Huwezi. So the best thing yenye Oga Obinna had to do ni kuzitoa. Ni kuzitoa. Imagine even after kuzitoa wengine walikuwa. Lakini I think for those people wenye walikuwa concerned, wale wenye walikuwa like angeziacha tu haki tukue tunaendanga tunaziwatch huko, tuna hizo memories zenye wali create pamoja, tukuange tuna revisit, tunacheka, tunafurahia, tuna release stresses zetu na huko. Those were genuine fans. Lakini hao wengine wenye walikuwa wanasema oh, sijui alimtumia, sijui amlipe, sijui nini nini. Na ni ukweli, hiyo ilikuwa ni ukweli. Juu hiyo story yote ilikuwa. You people, like seriously. Si tukwange serious for once. Si tu appreciating mtu akifanya kitu poa, si tu appreciate, tukubali like he has done something good. Anyway, the same platform anatumia kunini kunacha talent ya nani, ya Kartelo. Mwenye nasikia tena ameanza kumuita Cartel. Kama umepitwa na hiyo story, kindly revisit the previous video before this one. Ujue what I'm talking about. But I think these are the people wenye wanajaribu kufight Oga Obinna. Wanajaribu juu chini, watu hawalalangi, watu wako na wivu. And there is something my shosh used to tell me. Hakuna mchawi mbaya kama mtu mwenye anakuchukia na hana reason ya kukuchukia. Ama mtu mwenye anakuoneanga wivu tu, huyo ndio mchawi hatari kwa hii dunia, hata kushinda yule mwenye anagonganga milango usiku. Msiniulize, najua milango inagongwa aje usiku. Anyway, you guys, I don't know what's your opinion on this. You can give me your honest opinion hapa chini kwa comment section. But as for me, I think we shall meet for next video. But be nice. Being nice doesn't cost you anything. Being nice, yeah, haikucost anything. Haikucost anything kabisa kabisa. The energy yenye unataka kuweka kwa mtu mwingine, expect it in return. So whatever you want somebody else to do for you, mfanyie. Kama una feel like wewe ukifanyia mtu hivi, mtu akikufanyia hivi utasikia vibaya, wewe mbona ufurahie kufanyia mtu mwingine hivyo? Anyway, tupatane kwa next video. Subscribe to my channel if you haven't subscribed. Like, share, comment, and don't forget to turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. Guys, if you have something yenye unafikiria like you feel like we need to talk about it, you can give me your honest opinion hapo chini kwa comment section, or can I give you my number? Nitaiandika hapo kwa description.
Then you can inbox me, maybe you tell me leo acha tuongelele hii. Yeah, that is it guys. Tupatane kwa next video. Bye bye. I love you so much.